Tarehe 29 mwezi huu wa tatu kwetu sisi hapa Wadada Center ni siku muhimu sana, ni siku kubwa sana ambayo tutafunga sherehe za siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu 2025 na mradi wetu wa Wadada Center, kwa maana ya workshop ambazo huwa tunafanya, tunakutana, tunapata lunch wadada pamoja na mabosi wao, lakini pia tunakuwa na mada nyeti, tunakuwa na zile topic, tunakuwa na zile cases na changamoto ambazo zinakabili huu mradi wa au hii sekta ya kazi za nyumbani. Of course kwa wadada wanaokuja so far ni wadada ambao wako chini ya mradi wetu, lakini mambo ambayo tumekuwa tunayazungumza ni mambo ambayo yanakata cross, yani sio tu yanawagusa wadada wa mradi wa Wadada Center bali yanagusa watu wote. Kwa hiyo kwenye hii video nimekuja kwa ajili ya kuendelea kuwakumbusha wadau wetu kwamba karibuni sana ambao mko mkoa wa Dar es Salaam, na hata kama uko mkoani, kama tarehe itakukutia Dar es Salaam, kwa sababu najua kuna wateja wengi huwa wanakuja huku kibiashara, kikazi, kama utakuwa huku karibu. Lakini pia najua unafuatilia content zetu hizi ambazo tunashare, ambazo zinaonyesha dhahiri maono ya mradi, mapinduzi makubwa ambayo tunayaleta katika sekta ya kazi za nyumbani, kwa sababu hawa ambao tunawakabidhi haya majukumu especially ya malezi ni wadau muhimu, hata sheria ya mtoto inawatambua hivyo. Sasa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwajengea uwezo, na zile changamoto wanazokutana nazo basi tusizifumbie macho, tuzitazame na tuone ni kwa namna gani tunatoa ushirikiano ili tuweze kuboresha huduma ambazo hawa wasaidizi au wafanyakazi wanaokuja kufanya kazi majumbani waweze kufanya majukumu yao vizuri. Na kingine pia nitoe angalizo au niseme wito kwa baadhi ya waajiri ambao wanatazama, wanafuatilia content zetu. Tafadhali fuatilia kwa jicho chanya, usifuatilie negative. Kwa sababu kuna mtu kanitumia DM akasema, oh, hawa dada mnawafundisha vibaya sana kwamba eti wasihudumie wagonjwa majumbani. Ukisikiliza vizuri hiyo content ya wadada kuto kuhusika na wagonjwa, utaona ni kwa namna gani tuna nia njema na hao ndugu zenu wagonjwa. Mnawatupia tu wadada ambao hawana uwezo, hawana taaluma na hizo kazi mnazowapa. Ni kwa nia nzuri ya malezi aidha ya watoto, maana kuna watoto wengine wana autism, kuna watoto wengine wana changamoto mbalimbali za kiafya, kuna watu wazima wenye changamoto mbalimbali za kiafya. Nyie mnawabwagia tu wadada wa traditional, wadada wa kawaida ambao hawana taaluma, hawana uwezo. Matokeo yake huduma wanazopata sio nzuri. Wengine wanazidishiwa dozi, wengine wanafanyiwa vitu ambavyo sio sawa. Kwa hiyo tunaposema hawa wadada wa kazi za nyumbani wa kawaida, sio majukumu yao kuhudumia wagonjwa, aidha ni watoto ambao wana changamoto za kiafya au ni mabosi, ni ndugu jamaa na marafiki ambao wako kwenye majumba yetu wenye changamoto za kiafya. Wengine unajua kabisa wana changamoto ambazo za kiafya ambazo zinaweza kusababisha hata dada akapata maambukizi. Dada yuko equipped, hana skill ya kuhudumia wagonjwa. Wewe kwa sababu unajiangalia wewe kama unajiangalia, yani tuna ubinafsi uliopitiliza. Unataka tu mtoto wa watu aje aanze kuhudumia wagonjwa wako au mgonjwa wako ambaye unajua pengine tatizo alilonalo linaweza hata likaenda kwa dada, na dada unajua hana skills, hana ujuzi, maskini ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema kuna kazi ambazo sio kazi za nyumbani, kama kazi hizo za kuhudumia wagonjwa sio kazi za nyumbani. Wako wataalamu ambao wanaweza wakaja nyumbani wakawahudumia wagonjwa wenu, lakini pia kama kuna dada huyo afanyiwe training proper ya namna ya kuhudumia huo mgonjwa ya. Lakini kwetu sisi chini ya mradi huu tumesema hapana, wadada wetu aidha ni wale ambao wanaagiza nursing na watu ambao wana wagonjwa au wana watoto ambao wana mahitaji maalum, tumekuwa tukiwashauri kwa nia nzuri kabisa, ili mtoto wako asipate madhara au asipate tatizo. Mpe mtu ambaye anajua ke amesomea hicho kitu, anakielewa, yani ana passion na hicho kitu. Kuna watu wamesomea kulelea makundi maalum. Kwa hiyo anapokuja kwa mtoto wako mtu mkubwa ambaye ana hiyo shida ya kiafya, anafanya vizuri na anamhudumia vizuri kuliko tu kumpelekea dada yeyote ambaye labda atamwabuse. Huwezi jua, anaweza kumwabuse mgonjwa wako, au pia dada anaweza kupata maambukizi au anaweza kupata tatizo, kwa sababu inategemea pia na shida ambayo mgonjwa anayo. Lakini all in all, wadada hawana skills za kuhudumia wagonjwa. Kwa hiyo ndio maana sisi kupitia mradi wetu tukasema hapana, kazi hizi zinazohusiana na kuhudumia wagonjwa sio za wadada wa kazi za majumbani. Lazima huyo mtu awe angalau amefanyiwa training, Amejengewa uwezo. Maana nyinyi mnaagiza tu, kuna dada tu wa kazi za nyumbani, hata usemi kama una mgonjwa, dada anafika kule anarushiwa mgonjwa, ahangaike naye. Dada wa watu skills hana. Kwa hiyo tunaposema hivi, hatuna nia eti tunawafundisha kitu kibaya, hapana. Tunawatahadharisha wadada pia wasije wakapata madhara au la wakawaabuse ndugu zenu, jamaa zenu, watoto wenu. Hilo ndio lengo. Kwa hiyo sikiliza kwa jicho au sikio chanya. Ukisikiliza kwa sikio chanya, sikio lenye upendo, sikio lenye nia njema, mabosi wengi tunawashauri kwa nia nzuri kabisa. Consultation yetu huwa haitangulizi hela, haitangulizi hela kabisa. Huwa tunatoa kwanza ushauri, majukumu yako hayo yanahitaji mtu wa aina hii na hii na hii na hii, au la mtu ambaye hana uwezo kabisa, tunamwambia pambana unavyoweza mtaani, tafuta watu wawili au watatu kwa majukumu yako, kuliko kusema ulipe mtu mmoja kwetu alafu asije kutoa hiyo huduma nzuri. Kwa hiyo tunachotangulia kukushauri ni kwa nia nzuri ya kukusaidia wewe, kwa sababu tunajua utakaposaidika kwanza utathamini hata hiyo huduma tunaitoa. Kwa hiyo kwetu sisi huduma kwanza inatangulia, then mambo mengine baadaye. Kwa hiyo niwakaribishe sana mwezi huu tuweze kucelebrate, na tunatamani sana kucelebrate mchango wa wanawake kwa wanawake wenzao. Kwa nini? Mara zote familia zinapokuwa hazina wadada, sio wababa wanahangaikaga, ni wamama huwa wanahangaika. Na unakuta familia ina mme na mke, lakini kwa culture yetu majukumu ya nyumbani yalishazoeleka ni ya wanawake. Kwa hiyo kama nyumbani dada hayupo, wala baba hana shida, yeye anaendelea na biashara zake as usual, ataendelea na kazi yake as usual, anaenda kazini au anaenda kwenye biashara, ila mwanamke hataenda kazini, hataenda kwenye biashara zake. Why? Hana dada. Kwa hiyo ndio maana tukasema huu mwezi message yetu itakuwa ni kucelebrate mchango wa wanawake kwa wanawake, kwamba wadada hawa licha ya kwamba wanakuja kazini ndio watapata kipato, wanapata mitaji yao wanayoitafuta, lakini wanakuwa wamemuinua mwanamama ambaye yeye bila dada nyumbani yeye ndio angekaa nyumbani. Huo ndio ukweli. Bila dada wamama wasingeweza kwenda makazini, wasingeweza kwenda kwenye biashara zao. So let's come, njoo tufanyeje, tu enjoy, tu celebrate pamoja, tuwatie moyo dada wetu hao ambao wanatusapoti, lakini pia tuangalie challenge gani ambazo wanakumbana nazo, namna gani tunaweza tukarahisisha maisha yetu. So yeah, ni tarehe 29, Jumamosi ya mwisho ya mwezi wa tatu, tarehe 29 hapa Wadada Center, kama kawa kama dawa, tunakutana kwenye workshop yetu ambayo huwaga ni very light. Tunapata lunch, tunaongea kidogo, then wale ambao tunaendelea kidogo na story, haya tunaendelea. Alright, I hope umeelewa eh? Yeah, karibuni sana.